Naam, asante sana. Tunajiunga naye gavana wa kaunti ya Nyandarua nchini Kenya. Huyu ni Francis Kimemia ambaye yuko hapa Marekani, ambaye kwa wakati mmoja alikuwa ni katibu katika baraza la mawaziri nchini Kenya. Gavana Kimemia, karibu kwa Sauti ya Amerika.
Asante sana.
Na tuanze kabisa, kwanza kabisa ni nini ambacho kimekuleta hapa Marekani?
Tumekuja hapa Uamerikani kuhudhuria mkutano wa magavana wote 50 wa Amerika ambao walikuwa wametualika tuje tukae chini na wao tuweze kujadiliana na kushare mawazo na mwelekeo wa maendeleo katika nchi zetu mbili. Amerika na Kenya tumekuwa na uhusiano tangu milele, so tulikuja ili tuweze kuulizana tunaenda wapi na tutaendesha namna gani nchi zetu, hasa kuimprove governance na mambo ya kuendelea mbele na uchumi wetu, kuinua uchumi wetu. Vile mnajua ndege ya Amerika itakuwa, I mean flight ya Kenya Airways kuingia katika Amerika itaanza mwezi wa 10. So hii ni jambo ambalo limefurahisha sana wananchi wote wa Kenya.
Na twende moja kwa moja kwa swali ambalo ni kuhusu ugatuzi, ambalo labda ni swali umeulizwa mara nyingi, lakini kwa wasikilizaji na watazamaji wetu, ni nini ambacho kinaendelea kuhusu ugatuzi katika nchi ya Kenya?
Yes. Nafikiri kile ambacho kinaendelea katika ugatuzi na hasa ambacho ningependa kuweka mstari wa mbele ni wananchi wenyewe kuweza kueleza mahitaji yao, kueleza vile wangependa kuongozwa na pia kushiriki katika uongozi na kusema maendeleo yetu, tunataka stima, tunataka maji, tunataka barabara, tunataka youth wapate kazi, tunataka wamama wapate kazi, ama walemavu ama HIV.
Lakini gavana, hili limetajwa sana, hata wakati wewe uliwania walijua kwamba haya ndio ulioyataka, lakini swali sasa ni je, ugatuzi unafanya kazi kama ilivyokusudiwa?
Yes. Yes. Inafanya kazi ilivyokusudiwa. Shida tu ni kwamba pesa sio mingi ambazo inaingia katika county. Pesa mingi bado ziko katika serikali kuu, bado wanaendelea kuteremsha mali kwa magavana katika mashinani. Lakini kwa zile ambazo tumepata, kama sasa kwangu niko na bilioni 2 za kufanya maendeleo na karibu bilioni 3 za kufanya hiyo kazi nyingine, bilioni 5 kwa jumla. So hiyo ni pesa kidogo sana kwa kaunti kama Nyandarua na kaunti zingine, najua shida za governance hiyo. Lakini kwa kuanzisha tulikuwa ilikuwa hii ndio nafasi ya pili, phase 2 ya devolution. Miaka 6 sasa ndio tuko katika devolution. Nafikiri tumeachieve mengi sana. Ile pesa ambayo hasa imeingia kwa mashinani ni mingi zaidi kushinda vile katiba ilikuwa imeeleza 15%. Na najua kuna huyo tumeanza kutengeneza uelewano na serikali kuu ili pesa mingi zianze kuteremka kwa mashinani, pia accountability iwe kwa hali ya juu zaidi, ili pesa ikija ifanye maendeleo kwa wananchi, isije tena ipotee katika mashinani. Pia kuunda serikali ambazo zina nguvu katika mashinani. Hapo awali central government ilikuwa na nguvu sana, structures zilikuwa mzuri, systems zilikuwa ziko za hali ya juu, na mambo ya strategy zilikuwa zimetengenezwa na staff na wafanyikazi pia walikuwa ni wengi katika national government. Kwa hivi sasa tuna hizo shida, shida za staff, shida za technology, shida za pesa katika counties, maana zingine zimeachwa Nairobi, zingine ziko mashinani. So unakuta counties zingine hasa ile kama madaktari, maengineer, planners, architects, watu ambao wanaweza kuendesha maendeleo vizuri. Hata ECD teachers ni shida katika ugatuzi katika counties.
Lakini wewe mwenyewe ulikuwa unafanya kazi katika serikali kuu. Nimetaja hapo mwanzo kwamba wewe ulikuwa katibu wa baraza la mawaziri na pia umeshikilia nyadhifa mbalimbali.
Yes. Yes. Yes.
Kuna wale watakuona kwenye runinga leo waseme huyu bwana anazungumzia changamoto na ili hali yeye alikuwa ndani ya serikali kuu.
Yes.
Wewe unaweza kusema nini, Gavana Kimemia?
Nitajivunia kusema kwamba mimi ndio niongoza kuleta ile katiba mpya ambayo tuko naye sasa, na tulisupport devolution. Watu wengi hawakutaka devolution ingie katika Kenya, lakini mimi nilipenda devolution ingie mashinani, wananchi wenyewe waweze kuamua wangependa pesa yao itumiwe namna gani, maendeleo gani wangependa, ili usiende ujengee watu mochari na labda wanataka hospitali. Kuna mahali watu wanataka hospitali lakini wanajengewa mochari kwa sababu wanakufa sana. Sasa unakuta priorities za wananchi na vile mambo inafanywa sio halingani pamoja. So ni kuwa mkuu wa watumishi wa serikali na katibu wa baraza la mawaziri, najivunia kwamba Tulishikilia nchi yetu pamoja, tukaleta katiba ambayo ni revolutionary, ni ya karibu ya kimapinduzi, na pia tuka-implement hiyo katiba mara moja na kwenda katika 47 counties mara moja bila kusema tuanze mbili tatu. Nchi zingine bado zinafanya piloting. Sisi tuliingia full blast katika ugatuzi na I can assure you baada hii miaka 10 hii phase devolution itakuwa imeshika nchi yetu 100%, na mambo ya corruption na lack of accountability na watu kukosa kuhusishwa katika kusema vile wangependa kuongozwa, hiyo itakuwa imeisha.
Na sasa kuna naam,
Kila governor angependa kuhusisha wananchi katika maendeleo.
na umetaja mambo ya corruption, na nilikuwa pia nataka tuguzie zile nguzo nne za serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Na labda kwa upande wako wewe kama governor wa county, nilichotaka kujua sana ni nafasi gani ambayo county ama serikali hizi za ugatuzi zinafanya, ni nafasi gani yake katika nguzo hizo nne hizi tunasema kuwa na nyumba au makazi, kuwa na miundo msingi na vile vile afya kwa wote na kupata chakula kwa kila mtu.
Yes.
Je, kama county nafasi yake ni ipi katika nguzo hizi?
Na nafasi ya county katika hizi pillars nne ni 100% the county. Hizi ni functions ambazo ni devolved tayari katika katiba. Ukiangalia schedule 4, uangalie mambo ya housing, mambo ya agro processing ama manufacturing, mambo ya agriculture, mambo ya health, hizo zote ziko katika counties. Kwa hivyo kitu ambacho ni muhimu sana ni kushikana na rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na deputy wake Ruto, tuone kwamba tu zote kama magavana, kwa sababu hizi zinaguza maisha ya wananchi wetu kwa ndani sana. Ukiguza hizi nne umeguza wananchi katika roho na katika akili zao, na pia ukileta zingine kama barabara, sitima, maji ambayo sasa itasukuma hizi na teknolojia ambazo zitasukuma hizi, youth agenda ambazo sasa itakuwa inashika hizi zote ambao tunaita enablers. Maana hizi ni nne, yes, lakini kuna enablers. Kama una barabara, kama una stima, ukisahau youth nje, ukiacha mama nje ama handicapped, huwezi kusukuma hizi.
Naam. Na hizi zote governor zitahitaji kwamba kuwe na uadilifu katika matumizi ya pesa za serikali.
So kila county lazima.
Na umetaja mambo ya ufisadi, kila mtu anajua, tumekuwa tukiripoti mara kwa mara kuhusu visa vingi tu vinavyoendelea kuchipuka kila uchao nchini Kenya kuhusu ufisadi.
Yes.
Kwanza nianze kwa maoni yako kuhusu kauli iliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta kuhusu katika mojawapo ya njia za kujaribu kukabiliana na ufisadi, kasema kwamba kuwe sasa na mchakato wa kujua ni nini mtu alichonacho, utajiri wake na vipi ambavyo anaishi maisha kama wewe ni mtumishi wa serikali, ile wanaita lifestyle audit.
Yes. Lifestyle.
Maoni yako?
Yes. No, hiyo ni kitu ambacho ni cha maana sana, na nchi mingi katika nchi ambazo zinaendelea, nchi mingi hufanya hivyo. So sio kitu kigeni. Ni kigeni Kenya, lakini si kigeni katika uongozi wa nchi ambazo zinaendelea mbele katika ulimwengu.
Kwa hivyo unaunga mkono?
Naunga mkono kabisa.
Naam, lakini mchakato huo utatekelezwaje?
Kwanza hakuna shida hata kidogo.
Maanake hilo ni swali watu wanauliza sana.
Najua sasa hivi, kwa hivi sasa rais ametengeneza ile inaitwa executive order. Kuna policy ambazo zitatengenezwa. Najua hivi karibuni labda hata sheria itatengenezwa. So kitu cha maana ni kuuliza kama una bilioni 10 umezipata namna gani ukiwa na si swali ngumu, kwa sababu unaweza kuwa unafanya biashara, unaweza kuwa unauza ng'ombe, unaweza kuwa unauza ngano, kwa sababu nchi yetu ni capitalist.
Ndio.
Hakuna mahali umeambiwa ati ukipata mshahara wako usiende ununue shamba ama ununue gari la kufanya hivi na hivi. So we are capitalist nation. Tuko nchi ambayo imekuwa ya kikapitalisti, sio communist ama socialist.
Naam.
So unaweza kuta watu ambao ni matajiri na bado wako serikalini kwa sababu labda wali invest either katika stock exchange wakapata mali, ama walienda wakafanya biashara ambazo zimeleta pesa. So issue sio witch hunting. Nafikiri kumekuwa na hiyo shida kwamba labda hii ni witch hunting. Issue ni kuangalia tu inawezekana kuwa mali ya umma ni ndio imekufanya uwe vile huko. So sio kitu ambacho nafikiri inatakiwa kuleta shida katika nchi yetu. Kuna activists wengi wanajaribu kuharibu.
Kwa hivyo itawezekana kwamba mchakato huu ufanyike, lakini pia kusiwe na watu ambao wanatumia hii kama nafasi ya
Inawezekana. Inawezekana. Goodwill, yes. Ama kuangamiza wengine.
kuangamiza wengine.
No, ikifanywa kama iangamize mtu kisiasa ama iharibie mtu jina lake, ama ionekane kama inalenga mtu fulani, hiyo sasa itakuwa ni mbaya.
Naam.
Kwa hiyo lakini ikifanywa kwa in a civilized way na vile inatakikana kufanywa, basi itakuwa na ifanywe kila mtu, sio wengine, then basi itakuwa ni sawa.
Naam. Na sasa kuhusu ufisadi ambapo nafikiri hili ni swala pana sana na hatuwezi kulizungumzia lote katika kikao hiki.
Yes.
Lakini hivi tunavyozungumza, aliyekuwa gavana wa Nyandarua katika vyombo vya habari nchini Kenya wanaeleza kwamba amekamatwa kuhusiana na zabuni ambayo inasemekana kwamba alihusika kwake. Sijui, sitaki kujua maoni yako kwa sababu ni mchakato ambao labda utafika mahakamani.
Yes.
Lakini mchakato wote huu wa kupambana na ufisadi, swali muhimu sana linaulizwa ni imekuwa miaka mingi kila wakati, hasa rais wa Kenya akizungumzia suala hili na kuonekana kama hana lingine la kufanya. Je, nyinyi mnamuunga mkono vipi katika kupambana na ufisadi?
Tunamuunga mikono hasa lazima ujiulize ufisadi ili ufanyike kwa hali kubwa namna hiyo imekuwaje? Kwa sababu nimekuwa mkuu wa utumishi wa serikali na nimekuwa katika mambo ya kuunda serikali maisha yangu yote. Nafikiri kitu kizuri ni kutengeneza structures mzuri katika serikali and then kuweka watu ambao wanaelewa hizo structures na ambao wako committed na patriotic kuendesha hizo structures, kuweka systems mzuri, kuweka accountability systems mzuri, kuunda hata committees za kuchunguza na kusimamisha ufisadi katika ministries na departments na sections katika serikali.
Naam. Gavana, naona muda wetu unatuaga, lakini unatupa kisogo, lakini siwezi kuondoka kabla sijakuuliza kuhusu hili ambalo ni moja ya maneno ya mambo ambayo yanagonga vichwa vya habari nchini Kenya, kuondolewa kwa watu kutoka maeneo ambayo wanasema wameishi kwa miaka mingi. Tuanze na msitu wa Mau, unajua yale yanayoendelea kule, na vile vile juzi kumekuwa na kisa cha watu kuondolewa kutoka makwao katika mtaa wa mabanda wa Kibera. Tuzungumzie hili kwa kifupi. Wewe kama mtu ambaye umekuwa serikalini muda mrefu, ni upi msimamo wako?
Nafikiri kitu cha maana sana ni kuangalia chanzo cha maana tumekuwa na Mau phase 1. Nakumbuka wakati kulikuwa pia na shida ya Mau na mipaka ikawekwa na boundaries zikawekwa mzuri ambazo zitahifadhi msitu wa Mau. So ni kitu mzuri kuangalia watu wamevuka huko ama hawajavuka huko, kwa sababu lazima pia ubalance environmental, mambo ya environment na pia mambo ya encroachment. Kama kuna watu wameingia bila kufuata sheria kuharibu mahali pa maji lakini hata kama ilifanyika, nani alikubalia ifanyike? Maana ile kitu kibaya ni wewe uwe serikali ukubali watu wafanye wavunje sheria, sasa ndio unakuja then kulete hiyo mambo tena ya kufuruga watu. Kama itafanywa basi ifanywe with a human face, ifanywe with a human face, lakini lazima tuhifadhi misitu yetu, maji yetu, maana hata ukikubali maji yaharibiwe watu watakufa. Ukikubali pia watu wavunje sheria, wale ambao walikubali pia watu waingie katika misitu kama wameingia. I'm not very, sijashika kabisa ile kwa nimekuwa hapa wakati mambo imekuwa mingi. Hata hao pia wawe accountable, wawe held accountable. Maana kuna chief hapo, kuna assistant chief, kuna yule ambao anasimamia forest, kuna wizara ambao mzima inasimamia. Ilikuwaje tena tangu wakati mlimaliza hiyo jambo ya Mau na Mzee Kibaki, tena imekuwaje tena watu wamerudi katika misitu tena kuingia katika huo, kama ni hapo hapo hapo.
Naam.
Na boundary iliwekwa na tukasema kutoka hapa watu wasivuke tena kuingia, na watu wakapewa hata mashamba. So imekuwaje tena watu wameingia? Serikali ilikuwa wapi? I think hiyo ni kitu ambacho lazima tuangalie.
Asante sana, shukran sana kwa tathmini yako Gavana. Umekuwa ukitazama mahojiano ya moja kwa moja kutoka hapa VOA. Tumekuwa tukizungumza na gavana wa kaunti ya Nyandarua katika nchi ya Kenya, Gavana Francis Kimemia. Shukran sana gavana kwa kupata wakati wa kuzungumza na Sauti ya Amerika.
Asante, asante sana. Thank you. Asante sana. Thank you. Shukrani kubwa sana na I wish you well.
Asante.
Natumaini mambo mazuri kwenyu. Na asante pia kuelimisha Waafrika na Kenya hasa mambo vile inaendelea hapa.
Asante sana na karibu sana.
Asante.